Ndugu zangu wapendwa, katika jina la Yesu Kristo, nachukua nafasi hii ni kwa ajili ya neno hili ambalo ni la uzima. Ningependa tukaweze kuomba ili tukaweze kubarikiwa kupitia kwa neno hili ambalo ni la uzima. Mpendwa Baba wetu wa mbinguni, nalitukuza, naliabudu, nalihimidi jina lako. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Mataifa yote, kabila zote, jamii zote na kila lugha zikaweze kujua ya kwamba wewe ni Bwana. Kupitia kwa uwezo wa jina lako Jehova, kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba wewe ni Bwana. Asante ni kwa ajili neno hili ambalo liko mbele yangu, nitumie kama chombo chako Jehova, na wote ambao watalisikia neno hili likawatie nguvu, likawainua, likawafariji, kwa kuwa wewe ni Jehova. Katika jina la Yesu Kristo mkombozi nimeomba na hata kuamini, amen. Kipindi ambacho ni cha baraka, kipindi ambacho ni cha amani. Ningependa tukaweze kushirikiana katika neno la Bwana, kitabu ambacho ni cha Zaburi 27 kuanzia mstari ambao ni wa 4 mpaka wa 6. Neno la Bwana linatuambia kuhusu uamuzi wake Mfalme Daudi. Daudi aliyekuwa mfalme wa Israeli kwa miaka mingi, na pia Daudi alikuwa mtumishi wake Mwenyezi Mungu. Alimtumikia Mwenyezi Mungu kwa njia tofauti tofauti katika hali ya uimbaji na kuwapigania wana wa Israeli ni kwa ajili ya kupata ushindi dhidi ya maadui waliokuwa wamewazunguka. Daudi sasa amekuwa mfalme. Anasema ya kwamba neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, nikauone uzuri wa Bwana. Na zaidi yoyote anasema ya kwamba hata mabaya iwapo yatatokea, akiwa katika Bwana hataweza kupungukiwa na chochote, bali Bwana ataweza kumficha. Kwa hivyo ndugu yangu mpendwa ambao unayenisikiza siku ya leo, Biblia inasema ya kwamba ni vyema tukaweze kumtegemea Mungu. Watu gani ambao wanastahili kumtegemea Mungu? Ni watu wa kila aina, tajiri kwa maskini, wenye vyeo na wasio na vyeo, wanaotawala na wanaotawaliwa. Kwa hivyo tunaona ya kwamba hao watu wote wako chini ya mikono yake Mwenyezi Mungu. Hakuna mwanadamu aliye na uwezo juu yake mwenyewe ambaye anaweza akajiongoza, ambaye anaweza akajitawala kivyake, ambaye anaweza akaongoza maisha yake. Kwa hivyo Daudi ambaye ni mfalme, tunaona ya kwamba ana vitu vingi ambavyo ni vya utajiri, ana vitu vingi ambavyo vimemzunguka. Huyu ambaye katika wanadamu wa siku ya leo wangesema ya kwamba ana chochote ambacho anaweza akapungukiwa nacho. Kwa hiyo tunaona ya kwamba Daudi kuna jambo ambalo amepungukiwa nalo, ijapokuwa amepewa mamlaka yote, anaweza akatawala nchi, anaweza akaamrisha wananchi ambao kwa katika taifa, lakini kuna kitu ambacho alihitaji katika maisha yake. Alijua ya kwamba utawala pasipo kibali chake Mwenyezi Mungu itakuwa ngumu, ataambulia patupu. Kwa hivyo akaamua ya kwamba ni vyema mtegemee Mungu. Alijua Mungu ndiye aliyempa utawala, Mungu ndiye anayepeana cheo, ndiye anayepeana madaraka. Kwa hivyo akajua Mungu huyo aliyenipa madaraka ana uwezo pia wa kuniondoa katika madaraka haya, kwa sababu kuna mwenzake aliyekuwa amemtangulia ambaye ni Sauli. Alimuasi Mwenyezi Mungu na akatenda dhambi, na Mwenyezi Mungu ndiye alikuwa ameamurisha mtumishi wake ambaye ni kuhani Samueli ya kwamba akaweze kumtawaza ili akaweze kuwa mfalme, hata ijapokuwa alikuwa ni mbaya, lakini kwa sababu wananchi walitaka mtu wa kuwaongoza, walitaka mtu wa kuwaamrisha, mtu wa kuwatolea sheria, mtu ambaye watamuona kwa macho yao. Maandiko yanasema ya kwamba alitenda dhambi akahasi, na tunaona ya kwamba akaondolewa na Mwenyezi Mungu.
Na sasa Daudi ndiye anayetawala. Kwa hivyo Daudi akaona ya kwamba muda wake wote ataweka kwake Mwenyezi Mungu, siku zake zote atamtegemea Mungu. Ana wanajeshi ambao wamemzunguka, ana maaskari ambao wamemzunguka na silaha, ana wafanyikazi wengi, ana idara nyingi anazozisimamia au anazoziamrisha. Lakini Daudi amekiri ya kwamba, anasema ya kwamba neno moja nimelitaka kwa Bwana, ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, nikauone uzuri wa Bwana. Na zaidi yoyote, iwapo mabaya yatanitokea nikiwa katika nyumba ya Bwana, hakika Bwana atanisitiri, Bwana atanificha, Bwana atakuwa kinga yangu, Bwana atakuwa tegemeo langu. Kwa hivyo uamuzi ulio mzuri. Daudi akaona ya kwamba maadui ni wengi wamemzingira. Kuna wale ambao wamemzingira kwa siri, kuna wengine wamemzingira nao wajua, lakini zaidi yoyote akajua ya kwamba ni Mungu peke yake anaweza akamuopoa katika mambo yote, katika masaibu yote, katika mazito yote anayoyapitia katika maisha yake. Daudi alitambua ya kwamba yeye ni mwanadamu, yeye siyo miungu. Akajua ya kwamba ni pasipo kumtegemea Mwenyezi Mungu hataweza jambo lolote. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Daudi anasema ya kwamba wakati wa shida, wakati wa magonjwa, wakati wa misiba, wakati wa maumivu, wakati anapitia njia panda, Mwenyezi Mungu atamfariji, atampa suluhisho, atampa imizo, atamfariji na atamtia moyo kupitia katika ushirika, kupitia katika neno lake Mwenyezi Mungu. Na Daudi anasema baada hayo yote, maadui zangu wataaibika, maadui zangu, watesi wangu watashindwa, kwa sababu nimemtumaini Mungu, kwa sababu nimemtegemea, hawatanishinda bali wataangamia. Na watakaposhindwa, hakika nitatoka tena, nitakuja katika nyumba ya Bwana na sadaka ambayo ni ya shukurani, kumwambia Mwenyezi Mungu, umenishindania katika maadui, katika watesi waliotafuta maisha yangu, waliotafuta nafsi yangu, hakika wote umeweza kuwazima. Kwa hivyo ndugu yangu mpendwa, ningependa kuhimiza, haijalishi wewe unafanya kazi gani, haijalishi uko katika cheo gani, haijalishi uko katika kazi ya aina gani unayoifanya, haijalishi ni ya pesa nyingi, haijalishi ni ya pesa chache, haijalishi unasimamia watu, kuna watu ambao wako chini yako unawasimamia, mtegemee Mwenyezi Mungu. Maadui ni wengi, watesi ni wengi, umezingirwa na mambo mengi, lakini mtegemee Mwenyezi Mungu ili akaweze kukupa msaada. Usijivunie cheo ulicho nacho, usiwe na kiburi na majivuno kwa sababu ya kutawala watu wengine, kwa sababu ya kuongoza watu wengine, kwa sababu ya kuwa msemaji watu wengine, bali mtegemee Mwenyezi Mungu, naye atakuinua, atakuwa kinga yako, atakupigania katika mazito yote. Ndiposa neno la Bwana linatuambia kwamba hao maadui watakujia kwa njia moja, lakini Mwenyezi Mungu atawasambaratisha mbele zetu, watakimbia katika njia saba. Kwa hivyo ndugu yangu mpendwa, mtegemee Mwenyezi Mungu, ingia katika ushirika, usidharau kuwa katika ushirika wa Bwana. Daudi anasema neno moja amelitaka tu, akae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yake. Ndugu yangu, kaa katika nyumba ya Bwana. Dada yangu, kaa katika nyumba ya Bwana siku zote za maisha yako. Uwe na ushirika na wenzako kanisani, uwe na ushirika na wenzako katika ushirika wake Mwenyezi Mungu, na kupitia katika ushirika huu utatiwa moyo, utainuliwa, utajifundisha neno la Mungu, na zaidi yoyote utapata nguvu na hautakuwa upweke tena, bali utakuwa na Mungu aliyekinga. Mtumaini sasa na umtegemee katika maisha yako, ndiye atakupigania licha ya maadui, ndiye atakushindania wote, kwa sababu watakapokujia kwa hiyo njia moja watasambaratishwa na watakimbia katika njia saba. Tena anasema ya kwamba hautakuwa mkia bali utakuwa kichwa, na zote kazi zote za mikono yako, chochote ambacho mikono yako utakishika kitabarikiwa, na hawa utakuwa miongoni mwa waliolaaniwa, Bali utakuwa mbarikiwa. Tubarikiwe na Bwana, tuamini na tuombe. Inuliwa, imidiwe Jehova, wewe ni Mungu, hakuna mwingine aliye kama wewe. Tumelisikia neno la uzima ya kwamba tukutegemee wewe, tukufanye Mungu wa pekee, hata ijapokuwa tuna vyeo vya kila aina, hata ijapokuwa umetuinua katika madaraka tofauti tofauti, hakika tusiwadharau walio chini yetu, bali tukutegemee wewe, tukijua walio chini yetu hubadilika wakawa maadui wetu, na zaidi yoyote ni wewe utakayetupigania dhidi yao, ni wewe utakayetushindania. Acha tuweke tumaini kwako Bwana na tukuishie kwa kuwa ni Mungu. Bariki mtazamaji na msikilizaji kwa kuwa wewe ni mwema. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Tubarikiwe sana.